Oh, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamtoingia peponi hata tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamtoamini mpaka mpendani, wala hamtoamini mpaka mpendani. Hili Mtume Muhammad, tukumbuke kumute sauti zetu. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamtoamini mpaka mpendani. Hiyo ni siri ambayo iko hivyo, kwa sababu Mtume anasema kwenye hadithi nyingine, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, anayemwamini Allah na siku ya mwisho basi amkirimu mgeni. O sehemu nyingine anasema falyukrim jara, na amkirimu jirani. So wala tu'minu hatta tahabu, hamtoamini mpaka mpendani. Hiyo piga ua. Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote ya waja wake mwezi huu wa Ramadhan, isipokuwa mtu ambaye yeye amediriki Ramadhan aliyakuwa na kinyongo na mtu. Watu ambao hawasamehewi na Allah subhanahu wa ta'ala ni watu ambao wameingia Ramadhan wakiwa wana vinyongo wawili, au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hawatosamehewa. So wala tu'minu hatta tahabu, hamtoamini mpaka mpendani. Kuna mtu alishawahi kuniuliza akaniambia, mwalimu, bwana, mimi naona baadhi ya mambo mimi na mama yangu sasa hivi kama vile mapenzi yake kwangu hayako kama zamani. It means kwamba mapenzi yamepungua. So naweza kuyaongezaje mapenzi hayo yakarudi kama mwanzo? Wa alaikum salam wa rahmatullahi ukhti Jawzat. Nawezaje kuyarudisha mapenzi hayo kama mwanzo? Mtume akasema, so jibu hilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelijibu akasema, afala adullukum ala amrin idha fa'altumuhu tahababtum, je, niwajulishe juu ya jambo ambalo idha fa'altumuhu, pindi mtakapolifanya, tahababtum, mtapendana, kwa sababu hauingii peponi mpaka uamini na hautoamini mpaka mpendane. Hiyo ni serious. Hakuna mapenzi tu kusema mimi nampenda Allah tu, nitasimama na Allah kidete, then binadamu hapana. Haijaelezwa hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anasema wayamnauna almaun, na watu ambao hawaamini malipo wao wanazuia misaada. You see? Wao wanazuia misaada. It means anashindwa kumpa mwenzake hata maji, yani kwamba ni amekaza roho. It means mtu huyo yeye pia Allah anamkataa kwamba hana nafasi kwake. So idha fa'altumuhu tahababtum, niwajulishe jambo ambalo mtakapolifanya tahababtum, mtapendana. Akasema afshu salamu bainakum, toleaneni salamu baina yenu, toleaneni salamu baina yenu. Hii salamu kutoa ni wewe ukihitaji, okay? Lakini katika haqqul muslim ala almuslim, haki za muislamu kwa muislamu mwenzake ziko tano. Mojawapo raddu salam, ni kurejesha salamu, ni haki yake. Ukimtolea salamu, kutoa salamu ni hiari yako, lakini kurejesha mtu salamu sio tena aichunie salamu hii. Katika Uislamu mtu huyo anapata madhambi. Haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni tano. Mojawapo raddu salam, kurejesha salamu. So ukitolewa salamu sio uirejeshe salamu hii. Huenda msiweze kuirejesha mkaa kundi zima. Okay, jaribu kumute hapa. Haya. Huenda mmekaa kundi zima, labda mko watano sita kuendelea, alafu akapita mtu akasalimia salamu alaikum, akiitikia mmoja katika kundi zima yakfi, inatosha. Asalamu alaikum, wa alaikum salam, mmoja tu akiitikia inatosha, kwa sababu mko kwenye mazungumzo. Lakini haki ni salamu irejeshwe. So pia katika moja njia ya kuleta mapenzi aliyoisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afshu salam bainakum, toleaneni salamu baina yenu. Na miongoni mwa njia ya kuleta mapenzi ni kupeana zawadi, kupeana zawadi baina yetu.
You see, unaweza ukaona mama, oh, ndugu yako amepunguza mapenzi kwako wewe au hamsalimiani, basi mpe zawadi. Ni njia mojawapo ambayo inamfanya pia moyo wake unarudi nyuma kwako. Sio vibaya kujishusha kwa ajili ya Ramadhani hii, kwa sababu tumesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema amekula hasara yule ambaye itaingia Ramadhani na itaondoka hali ya kuwa hajasamehewa. Hujasamehewa kivipi? Miongoni mwa waja ambao hawasamehewi Ramadhani hii, Ramadhani mpaka inaisha, ni yule ambaye ana kifungu na ndugu yake moyoni. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ukhti Khadija. Okay. So, nipenda tukumbushane hilo jambo mwanzoni, na leo insha Allah tunakwenda kusoma kitu kingine, Suratul Kahfi. Leo ni Ijumaa, Ijumaa imeshaingia kwenye baadhi ya nchi. Nadhani kama ni nchi ambazo hazijaingia Ijumaa mpaka sasa hivi labda Amerika, Ireland, lakini na imani hata wa UK tayari sasa hivi Ijumaa imeshaingia. So insha Allah leo tunakwenda kusoma Suratul Kahfi. Suratul Kahfi hii ni sura ambayo pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza sana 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 kwamba, oh, subhanallah, ametusisitiza sana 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 kuisoma sura hii kwa sababu ndani yake akasema Suratul Kahfi miongoni mwa faida zake inakulinda na fitna za Dajjal. Dajjal ni kiumbe ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameahidi kitakuja katika zama za mwisho, kinaitwa Dajjal na kitakuja kujinadi yeye ni Allah. So miongoni mwa faida za Suratul Kahfi inakulinda pia na huyu Dajjal. Na miongoni mwa faida za Suratul Kahfi, faida za Suratul Kahfi inakulinda na shari za wiki inayofuata mbele. Let's say leo ukasoma Suratul Kahfi, shari iliyohitajika uipate ndani ya wiki hii nzima mpaka Ijumaa ijayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulinda na shari hiyo. Unajua shari muda mwingine ni sisi tunajipanga, unapanga kufanya maasi, you know? Unapanga kufanya maasi, it means umejipanga kabisa kwamba mimi nimedhamiria nitamdhulumu kijana fulani, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakukinga na hilo shari lako ulilojiwekea mbele. Hiyo ni miongoni mwa Suratul Kahfi faida zake. So leo tunakwenda kuisoma pamoja Suratul Kahfi, uwe na mimi kimwili na kiakili sura hii na tutasoma aya 10 tu za mwanzo, pia tutazisoma kitajwid ili iwe nyepesi kwako wewe kuirudia mwenyewe siku zingine. Linki hizi zinakuwa free, siziweki private. Linki hizi zinakuwa free katika ukitaka kushare au ukitaka kuja kurejea, zinakuwa free katika YouTube channel, kwamba muda wowote wewe unaweza ukarejea. Okay, twende pamoja, rejea baada ya mimi kidogo. Okay, let's say tunasoma Suratul Kahfi kwa kuwa ni Ijumaa na pia tunajifunza. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba walam yaj'al lahu iwaja. Aya ya kwanza ya Suratul Kahfi. Okay. There's rule here. Lam, hapa kuna lam mbili. Kuna lam ya kwanza ambayo haina kitu na lam ya mbele yake, hii lam ya mbele yake ina shadda. Lam ya mbele yake ina shadda, ya kwanza haina kitu. Hii inaitwa idgham. Inaitwa idgham. Idgham maana yake ni kumix, yani kuingiza kitu ndani ya kitu kingine. Unazichanganya zote kwa pamoja. Wewe umewekewa futari, marage hapa, tambi hapa, miogo hapa, lakini tonge lako linahitaji Ulichanganye vyote, uchukue marage uweke juu, uweke miogo, uweke na tambi. So hiyo ni umechanganya, umefanya idgham, umeidgham kwenye chakula. So pia katika hapa kuna idgham, it means hizi lam zikikutana, idgham kivipi? Zikikutana herufi ambazo zinatoka sehemu moja, herufi zinatoka katika makhraji, zinatoka sehemu moja, lam na lam zinatoka pamoja. Walam yaj'al, zikikutana mbili una do idgham, it means hautoisoma ya kwanza bali utaisoma ya pili. Hautoisoma ya kwanza, utaisoma ya pili. Let's say walam yaj'al, no, sio hivyo, bali walam yaj'al, utatoka hapa kwenye al utadaka lam ya mbele ambayo ina shadda. So kanuni, ukiona herufi ambazo zinatoka sehemu moja, sio lazima ziwe zinafanana kwamba ni lam na lam, hapana. Huenda labda ukakuta ni dal na ta, dal na da. Ukisema da inatoka juu ya ulimi, ulimi unagusa juu, da. Ta pia ulimi unatoka hapa pale ta, you see. Kwa ukikuta kitu kama hicho kwenye Qur'an, do idgham, hausomi ya kwanza unasoma ya pili. Na kanuni hiyo unakuta ya kwanza ikiwa haina kitu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ibn Hajar, Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Hajar, mashallah, jina zuri sana. Walam yaj'al lahu, you see, yaj'al lahu, sio yaj'al lahu, hapana. Lam ya kwanza haisomi. So kwa nini haisomwi? Nimekufafanulia, huenda ulikuwa unaiona hauisomi, na automatically huwa tunajikuta hata tukiwa tunasoma Qur'an hatusomagi hizi, okay? Mfano sura ambazo tushazipita ambayo ina hii kitu abadtum, yes, wala ana abidum ma abadtum, you see, hiyo ni qul ya ayu, kwa ambaye anafahamu qul ya ayu. So ukiona pale kuna kwa abadtum, mwanzo kuna dal alafu kuna ta, dal na ta, sio abadetum. You can open, unaweza ukafungua qul ya ayu alafu ukaiona hiyo hukumu. So hatusomi kwa sababu gani? Kwa sababu zote zinatoka sehemu moja, zote zinatoka sehemu moja. Afwan, saidie maji. Kwenye dumu kabisa. Angalia water dispenser, yeah. So kwa linakauka na nimeshafungua. So wa alaikum salam wa rahmatullahi ukhti Fatima. Haya, naenda taratibu ili pia na wewe umeze meza hukumu hii. Okay, abadtum. Wa alaikum salam Rilmi. Guys, natamani sana niwe nawaita majina. Kwa hiyo nikufahamu jina lako, hiyo itakuwa vizuri. Namna ya kukufahamu jina, ingia katika participant, okay? Angalia sehemu imeandikwa participant ambayo unaona mahudhurio ya watu hapo, wako idadi ya watu. Bonyeza alafu utajiona wewe juu pale umeandikwa you. Okay? Umeandikwa u, si ni mimi. Okay? Ukijibonyeza pale itakuja rename, alafu hakikisha basi badilisha jina. Andika jina lako sahihi ili niwe na kufahamu. Kama hapo Ramadhan, shukran, wa alaikum salam wa rahmatullah. So nikiwa nakuita jina lako na inakuwa vizuri kuliko jina la simu. Okay, leo nimeita oh, Realme, kesho kuna mwingine tena anakuja na jina hilo leo Realme. Lakini kuna oh, ukiandika jina lako nitakufahamu. Okay, mashallah. Haya. Then kuna hukumu nyingine mwisho huku, kuna kialama hichi tunakiona juu, sidhani kama tumekutana nacho katika darasa zetu za nyuma. Hiyo ni alama ya sin, sio kwamba inamaanishwa hapo soma sin kidogo iwajas. Hapana. Ukhti Fatima, naona mkono wako juu. Okay, unaweza ukaandika kwenye chat hapo kama unahitaji kuzungumza. Naona pia okay. Haya, hii alama ya sin ina kazi. Mashallah, karibu. Iwaja, ukisimama hapo unaona mwisho kuna alama ya sin. Kila kitu kilipo kwenye, kila kitu kinachoonekana kwenye Qur'an kina hukumu, kina kanuni yake ya usomwaji. Kila kimojawapo kina usomwaji wake na ni hukumu. Kwa hiyo chochote kinachoandikwa, that's why kuna kozi inaitwa tajwid. Tajwid hiyo ina maana ya kuipa kila herufi haki yake, kwa sababu kuna wanajua kabisa kuna mtu anatoka Tanzania ndani ndani huko Arusha, mwingine anatoka huku mitaa ya kila mtu anatoka na lafudhi yake katika mkoa wake. Ukaanzishwa kitu kinaitwa tajwid. Hata Waarabu, kuna Mwarabu wa Sudani, kuna Mwarabu wa Yemen, kuna Mwarabu wa Egypt, wa Saudia, hawa wote wakikutana wana Viarabu tofauti. So Qur'ani ingeharibiwa kwa lafudhi zetu. Hata kwenye lugha ya Kiarabu wangepishana. Mwarabu wa Egypt akisoma Qur'an, jim anasema aiwa ga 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 ndo jim. So tungeiacha hii, ingeachwa hivyo hivyo katika usomaji wa kila mtu na lafudhi zake, tungekuwa tuna kitu kingine. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tulioiteremsha Qur'ani hii na sisi ndiyo tunaoihifadhi. Hakuna anayeweza kubadilisha hata herufi moja. Iwaja. So ukisimama, hii sin ina kazi yake. Hii sin inaitwa asaktu. Saktu, saktu, saktu maana yake nyamaza, kimya, ukimya, saktu. Okay? Mtoto anapiga kelele kwenye swala mbele, ile maana yake ni hii sin hapa. So ufupisho pia ambao tumezoea Waswahili. Nyamaza, saktu. Hichi ni kituo katika Qur'an, lakini kituo hichi chenyewe hakihitaji kwamba kituo hichi kinavyosomwa kinahitajika usimame, lakini usivute pumzi mpya. Let's say walam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun. You see? Sio iwaja. Afu qay. Hichi kituo maana yake usivute pumzi mpya, simama alafu endelea na pumzi ile ile ulioanza nayo mwanzo. So unaweza ukaitumia ikiwa una pumzi na unahitaji usome Qur'an kwa tajwid, unaweza ukafanya hivyo. Lakini ikiwa pumzi yako wewe ni kama sisi, so utasimama. Okay. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Afwan, mtandao ulinitoa. Ad-daruriyya. Okay. Afwan. Okay, tunaweza kuendelea. Tulikuwa katika mazoezi ya usomaji wa Suratul Kahfi. Afwan. Unajua ukiwa kwenye kheri, changamoto nazo zinakuwa nyingi. Haya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So hichi kituo kinaitwa saktu. Okay, tuendelee aya mbele yake. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan ba'san shadida min ladun wa yubashshiral mu'minin alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. Okay, ya mbele yake makithina fihi abada. Kama naenda haraka pia naomba nitaarifu. So nahitaji uisome kwa sababu ni siku yake maalum leo, Aljumaa. Wayundhira ladhina qalu takhadha Allahu walada. Kipande cha kwanza cha Suratul Kahfi, peji yake ya mwanzo ni ndogo kidogo. Okay, kuna hukumu hapa. Qalu ittakhadha, hii ni wau madi.
Wau maddi, lakini tulisema wau maddi ikikutana na hamzatul wasl haisomwi tena. Wau maddi inaondoka. Wau maddi ikikutana na hamzatul wasl hakuna maddi ina apply ikikutana na hamzatul wasl. So hapo hauzisomi zote. Na mbele ya wau maddi kuna alif. Hiyo alif ina alama juu yake. Alif hiyo ina alama juu yake. Wau hatuisomi hapo kwa sababu imekutana na hamzatul wasl. Hamzatul wasl ni hii alif. Mbele ya wau kuna alif. Hii alif qalu, hii alif ukiona herufi katika Qur'an ina psycho sukun. Ukiona herufi ina hichi kialama juu, basi herufi hiyo haisomwi. Herufi hiyo inaachwa. Okay? So kila kitu kwenye Qur'an tumesema kina kazi. Kwa hii alif haisomwi. Kwa nini haisomwi? Sio kila kinachoandikwa kinasomwa. So alif haisomwi hapo. Qalu ittakhadha Allahu walada. Hatumeacha vitu vitatu. Wau maddi hatujaivuta kwa sababu mbele ya imekutana na hamzatul wasl. Na hii alif haisomwi kwa sababu juu yake ina psycho sukun. Hiyo sakna ya mduara, ina mduara juu. Huo mduara ni sawa na alama X katika herufi. It means usinisome, niache. So hizo ni aya za mwanzo. Tunaweza tukaendelea sehemu ya pili ya mpaka tufike aya 10 za mwanzo katika siku ya leo ya Ijumaa. So ile kwamba usisahau kusoma Suratul Kahfi. Hii ndio Suratul Kahfi na faida zake ziko nyingi sana, lakini baadhi alhamdulillah, moja ni protection ya Dajjal. Dajjal hatupata wewe ilhali tu umesoma sura. Okay. Tuendelee hapo. Ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Na katika namna ya usimamaji katika Qur'an kuna namna za usimamaji aina nyingi sana. Mojawapo ni ikiwa ukakuta kuna tanwin mwisho, ukakuta kuna tanwin fatha, yani fatha umekuta kuna fatha 10, tanwin fatha, yani fatha 10 umeikuta katika Qur'an, kuna namna yake ya usimamaji. Usimamaji wake unasimama na hii alif. Hii alif huku ambayo inaandikwaga huwa haisomwi. Hii alif huwa haisomwi isipokuwa pale tu unaposimama. Tanwin hautoisoma. Kwa vile hausomi tanwin fatha, tanwin fatha inahitajika kufidiwa. Inahitajika kufidiwa. Ile fidia yake unaipa ni kuivuta hii alif mad. Kadhiba, you see? So neno lolote utakalolikuta mwisho lina tanwin fatha, usisimame kadhibe au kadhiban. No, ila usimamaji wake kadhiba, unavuta alif. Na wala sio kadhiba useme unavuta alif mwisho uweke tanwin. Kadhiban. No, hapana. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadhal hadithi asafa. Nadhani hizi rule hizi kanuni tumezitaja, tumeshazielezea hizi. Madi ikikutana na hamza au ukiona kuna kimduara juu. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Idh awa alfityatu ila alkahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Barakallahu fik. Suratul Kahfi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema atakayesoma aya 10 za mwanzo, aya 10 pekee za mwanzo za Suratul Kahfi. Wako ambao wao wanasoma aya 10 za mwanzo na aya 10 za mwisho, si? Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi iliyokuja ni atakayesoma aya 10 za mwanzo za Suratul Kahfi ataepushwa na fitna za Dajjal. Dajjal ni kiumbe gani? Dajjal, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ni kiumbe ambacho kitakuja zama za mwisho na kitakuwa kikinadi yeye ni Allah, yeye ni Mungu. Kitakuwa kikijinadi yeye ni Mungu, kikijipa sifa hiyo. Na pindi ukikataa kukubali kwamba yeye ni Mungu, so kinakuwa kinakuadhibu kidogo kidogo, kinakukata mguu, kinakukata mguu mwingine, kinakukata mkono. So kuepushwa na fitna hizo za Dajjal, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupenda sana, akasema basi someni Suratul Kahfi. Dajjal hatomfikia mtu aliyesoma sura hii o aliyopo katika miji miwili mitukufu, yani Maka na Madina. Okay, leo tumeisoma aya 10 za mwanzo. Insha Allah kesho nitahitaji kwanza tusome hukmu. Kesho insha Allah tutasoma hukmu, tutajifunza hukmu baadhi za Qur'an na historia yake. Kisha nadhani Monday tutakuja kuendelea katika sura inayofuata mbeleni. Leo tusimamie hapa. Labda kama kuna swali, sualun, kabla hatujamaliza. Tunakaribisha maswali lakini yawe yanahusiana na Qur'an. I'm the official Quran teacher. So maswali yanayohusiana na Qur'an insha Allah na uwezo wa kukujibu. Qur'an. Na sura hii Suratul Kahfi inasomwa pale ambapo imeingia time ya Aljumaa, Friday, you see? Friday inaingia Maghrib. Kwa kuanzia Maghrib pale vile ushaswali Maghrib kuendelea una uwezo wa kusoma Suratul Kahfi. Okay? Oh, kuna mtu aliwahi kuniuliza, ustazi, pia unaweza ukaoga usiku huu huu ukaoga josho la Ijumaa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Josho la Ijumaa linaogwa pale unapoamka. Lakini Suratul Kahfi unaisoma, una uwezo wa kuanza nayo sasa hivi. Okay? Suratul Kahfi. So jizoeshe pia kama maishani, kila Ijumaa, every Friday, Ijumaa tu peke yake unaisoma sura hii. Nadhani hakuna swali, so tunaweza tukasimamia hapo. Na fadhila za Suratul Jumaa una uwezo wa kuisoma mpaka pale ambapo khatibu ameshapanda katika membar. Okay? Ukhti Hafsa naona mkono juu, so kama unahitaji kuzungumza tafadhali. Unaisoma mpaka pale ambapo khatibu ameshapanda juu katika membar.
Samahani mwalimu,
Naam.
naomba kuuliza mfano kama mtu unajifunza hivi, tunajifunza Qur'ani na alafu katika mwezi huu mtukufu labda katika kujifunza kwetu niko sura labda za juzu amma, alafu sura nyingine nazisoma mwenyewe ni taratibu taratibu bila kusikilizwa na mwalimu. Je, ni sawa kuendelea kuzisoma hivyo au ni sawa kuzirejea rejea zile zile sura ambazo nilijifunza huko nyuma?
Okay, mashallah, Allahumma barik. Okay, swali zuri sana. Moja ya unajua njia ya kujifunza Qur'an, Allah hakuna kitu ambacho hajaacha. Kila kitu ameshatueleza. So katika moja ya njia za kujifunza Qur'an, Allah anasema katika Suratul Qiyama, anasema la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Akimaanisha usifanye pupa ulimi wako katika kuisoma hiyo Qur'an. Kisha mahali shahidi anasema fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, pale unapoisoma Qur'ani basi izingatie hiyo unayoisoma. Na katika sehemu nyingine akasema katika Suratul Muzammil, nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila, na isome Qur'ani kwa mpangilio, akimaanisha kwa utaratibu. Qur'an haipaswi ikiwa umeshajifunza, let's say umejifunza, unaifahamu, umejifunza labda zile hukumu, kaida, umeisoma kaida, okay, au let's say umeisoma tajwid, hapo unaweza ukapasoma popote pale katika Qur'an, sababu tayari unafahamu mwongozo wake, unaifahamu. Lakini kwa mtu ambaye yeye alikariri, see, alikaririshwa, basi yeye hawezi akaisoma mpaka awe na mwalimu. Ni mfano wa mchoro huu hapa. Bakia dakika ngapi? Bado dakika 3 I think. Okay. Okay. Wait. Mfano wa mchoro huu hapa, mtu anapoanza kuisoma Qur'an peke yake huwa kuna makosa yanajijenga. Kuna makosa yanajijenga, you see. Unaweza ukawa umeanza kulu wallahu ahad na sio hivyo. See, kuna vikosa vidogo vidogo vinajijenga. So the way unavyoendelea kuisoma peke yako pia vimakosa vile vinaendelea kujijenga. Hiyo iko hivyo. Iko hivyo nature. Kwa sababu Qur'an hata ufundishaji wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishushiwa wahi, akifundishwa ikra, soma. So bila mwalimu makosa yanakuwa yanajijenga, lakini huyu ni kwa yule ambaye hana mwongozo, it means tajwid. Lakini ukija kupata mwalimu ambaye akakufundisha tajwid, haya makosa huku nyuma lazima kwanza ayarekebishe, lazima ayarekebishe. Let's say sisi tunafundisha Qur'an na anakuja mtu ameshafika juzuu ya mbali sana, ameshafika juzuu ya mbali, kuna kozi za one to one session, lakini huwezi ukakubali aendelee kwa kuwa ameshafika mbali na hali ya kuwa huko nyuma ni dhima itakuwa juu yako. Hata kama yeye kameshakuja, okay, tuanze mwanzo kama muraja, basi unampa tu moyo muraja, lakini it means kwanza haya makosa tunayasafisha huku nyuma, hata kama ni page page mpaka yaishe yote. Ilhali kwamba mimi najua nikishakufundisha tajwid makosa yakisafishika, kwa hata huku unapokuja kuendelea mwenyewe ukishajifunza tajwid, na ukijifunza kitu kinaitwa tajwid, una uwezo wa kuja kusoma wewe popote pale. Qaida na tajwid, una uwezo wa kusoma popote pale unapohitaji wewe. Okay? So kwa yule ambaye alikariri, haipendezi asome Qur'an peke yake, bali Qur'an utaisoma peke yako ikiwa tayari ushafahamu hukumu zote, ushafahamu hukumu, umezimaliza, basi una uwezo wa kusoma wewe popote. Na hiyo ndio tunachofanya sisi. Unajua tuko katika umri mkubwa, it means kusema ufundisho mashafu nzima ikaisha inakuwa ngumu, tuna majukumu. So lakini ukifundishwa muongozo ambao utakuongoza wewe usome popote pale, alhamdulillah una uwezo huo. Hicho ndio tunachofanya sisi. Maswali okay. Tumebakia dakika moja. Kwa maswali mengine naomba niyajibu DM. Nitayajibu katika chat kule. Mwalimu samahani. Okay, watoto wawili, lakini yako nje ya mada hii. Okay, watoto wanne. Hanifa, shukran mwalimu, nakupata vyema, shukran. Okay. Mimi ninajifunza Qur'an peke yangu pia. Okay. Okay, so maswali ya Qur'an, natamani yawe maswali ya Qur'an.
Mimi najifunza Qur'an peke yangu pia na natumia kitabu kinaitwa Jifunze Qur'an. Alhamdulillah, mashallah, kitabu kizuri. Huwa nahisi makosa kwa kusikiliza na kufuatisha kwenye mashaf. Okay, so muda wetu umeisha. Muda wetu umeisha, insha Allah, Allah akipenda, kesho tutaendelea katika hukmu za Qur'an. Naona tutasoma hukmu za Qur'an ili tuelewe vizuri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Okay, karibu DM kwa ajili ya kama una maswali au unahitaji class.